Yani naturally wanawake they can submit kwa mwanaume ambaye they want to submit to. Sasa wanaume wengi hawasimamii nafasi zao kama wanaume. Viumbe ambao huwa nasema they are not loyal ni wanawake. Yani mwanamke ni emotional before material. Nakwambia hata huyu mwanamke ambao utahangaika kumpa gari, kama umgusi kihisia, mi ni mwanamke, kama umgusi kihisia, kuna mwingine anamgusa kihisia na ampi magari wala nyumba. Haki. Kama unaingia mwanamke wako huja hakumbuki the last time umwambia "I love you", hakumbuki the last time umwambia umependeza.
Mnatakaga nini?
Mpe sasa magari na nyumba uone.
Lakini sasa
Bodaboda atamsifia, ataenda naye. Mwanamke ukimpatia ana earn milioni 10, una earn milioni 1, hii milioni 10 unaila. Haki ya Mungu. Mbio zako kama ni za milioni 10, I mean za milioni 1, utaki ugonjwa wa moyo, pressure, tafuta mbio za mdada wa milioni wa 300,000 hapa ili wewe uwe superior.
Mtazamo wa marriage kwa kizazi hiki uko vipi? Ukiwa kama mwanasaikolojia.
Nicheke kidogo. Kwa kweli mtazamo wa marriage sasa hivi umekuwa fabricated kidogo kwa sababu si, yani walio kwenye ndoa wanateseka, wanalalamika. Kwa hiyo kama hujaolewa Yani sana, yani kama hujaolewa alafu ukasikiliza matatizo ya watu walioolewa utaogopa.
Na unapokea kesi nyingi sana.
Lakini kitu ambacho nafahamu ni kwamba chochote ambacho mtu anapitia, aidha kwenye ndoa, kwenye mahusiano, chochote, ujue ni matokeo ya wewe mwenyewe ulivyo. Kwa hata watu ambao wanateseka na ndoa huwa ni matokeo ya wao wenyewe walivyo. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa na wanaenjoy vizuri maisha yao, wanaishi kabisa kwa amani. Kwao mtazamo sasa hivi ni watu wamebeba hofu, hofu ya watu wengine, experience za watu wengine kwenye ndoa. Kwa wakitaka kubadilisha huo mtazamo, of course sasa hivi watu hawataki kusikia ndoa wengi sana. Yani mtu anakuambia, "Acha nijitafutie katoto changu nitulie, nitafute hela."
Sasa katoto nakapata wapi? Si ndo kana baba katoto?
Sasa kuwa na baba ni mzazi mwenzie ni tofauti na ndoa.
Kwa hiyo
Ndoa ina tu vitu vitu.
Bora wapambane kwenye kulea mtoto kuliko kupambana kwenye ndoa ndani, kwenye mwamvuli mmoja.
Exactly, kwa sababu mtu mwingine anakuwa tayari ashaumizwa, ashakuwa mama labda single mother, akaumizwa, akaona hawa wanaume hawafai, sitaki tena ndoa. Au mwingine ashaolewa kabisa, akatoka kwenye ndoa, umwambie tena olewa, hawezi kubali. Sasa huyu ambaye ameumizwa akitoka kwenye ndoa atawaambia wale wote ambao hawajaolewa kwamba msiingie huko, jipangeni. Anasahau kwamba kila mtu ana experience yake, kila mtu ana energy yake ambayo itamfanya akutane na mtu wa tofauti. Kwa watu watakiwa wabadilishe mitazamo, wajifanyie kazi sana. Yani wanaume wazuri wapo, wanawake wazuri wapo, ndoa nzuri ipo, mapenzi ya kweli yapo. Ni sisi tu wenyewe tumekazana kuishi kwenye experience za watu wengine, tunasahau kwamba tunatakiwa tutengeneze experience zetu sisi wenyewe.
Okay.
Yes.
Sio kwamba vijana wa sasa hivi ni watu ambao wanatamani kuwa kwenye ndoa lakini hawapo tayari kuishi maisha ya ndoa. What I mean ni kwamba Watu wanataka harusi tu kwenye ndoa, lakini kuishi katika misingi ya ndoa inakuwa changamoto.
Wanataka harusi. Exactly. Ni kweli. Bado.
Mfano, imekuwa katika maisha ya kila siku tunaamini kwamba mnapoingia kwenye marriage, hasa mahusiano, ni haswa mwanamke ana surrender power
Of course.
na mwanaume ana gain power, kwa jinsi ambavyo tumekuwa kwenye familia zetu kwamba baba anasikilizwa nyumbani, si ndio?
Tumeaminishwa hivyo pia, lakini
Lakini ni mfumo ambao upo, sawa, ni mfumo wa miaka hiyo in which kwa sasa hivi tunajaribu kubadilisha kwamba to share power, na mtu anapofika, mfano mwanaume hataki kumsikiliza, anamsikiliza mwanamke, lakini decision maker kwenye ndoa, decision maker huwa tunasema ni mwanaume kwa maisha tuliyokuwa, si ndio?
Lakini ni yeye mwenyewe. Exactly.
Na wanawake wa siku hizi wapo tayari kuwa kwenye ndoa, lakini hawako tayari kuwa under control, kusurrender their power. That's true.
It's true. Lakini sijui nikwambie kitu kimoja. Huu mfumo ambao umewekwa ni mfumo, I would say, wa kulazimishwa. Do you know mwanamke ana uwezo wa kusurrender bila kulazimishwa, bila kuambiwa? The moment akifeel peaceful, akifeel kwamba ana usalama wa kihisia.
Yeah, sure.
Sana sana mwanamke anahitaji tu usalama wa kihisia. Akiweza kupata usalama wa kihisia, na kwambia wewe mwanamke yote umwambie fanya hivi, anafanya. Yani naturally wanawake they can submit kwa mwanaume ambaye they want to submit to. Sasa wanaume wengi hawasimamii nafasi zao kama wanaume, sawa? Wanaingia kwenye ndoa na hizo mentality ya kwamba mimi ni mume, mimi ni baba, lazima unisikilize. Anailazimisha, haiji natural. Baadaye afanye namna ambayo akimwambia mwanamke wake atamsikiliza. Kwa mfano, unaingia kwenye ndoa, Hujui namna ya kumpenda mwanamke wako vizuri. Hiyo ni love language. Lazima ujue namna ya kumpenda mwanamke wako vizuri. Utatumia nguvu nyingi sana kwenye mahusiano. Mwanamke wako umegundua, haujagundua hata ujui. Wewe unadhani labda ukitumia pesa kumnunulia gari, kumnunulia sijui cheni za dhahabu, sijui nini, ndio hivyo kumweka, sawa?
Lakini ndo nataka hivyo sasa hivi.
Ah ah. No, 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 ndio mlivyo kariri. Trust me.
Muno.
Wallahi nakwambia, trust me.
Tunajua.
I'm a psychologist.
Uniambia kwamba eti kumpa mwanamke vitu hivyo.
Nisikilize vizuri, you must know love language za wanawake. Sawa. Yaani mwanamke ni emotional before material. Nakwambia hata huyu mwanamke ambaye utahangaika kumpa gari kama umgusi kihisia, mimi ni mwanamke. Kama umgusi kihisia, na mwingine anamgusa kihisia na ampi magari wala nyumba. Haki. Kama unaingia mwanamke wako huja hakumbuki the last time umwambia I love you. Hakumbuki the last time umwambia umependeza.
Mnataka nini?
Mpe sasa magari na nyumba uone.
Lakini sasa
Boda boda atamsifia, ataenda naye. Haki ya Mungu.
mbona wapo ambao wanapewa wanaambiwa I love you lakini mtu anakosa hela?
Yaani lazima umjue mwanamke wako. Lakini pia utakiwa ujue kwamba hapa kama sipendwi sipendwi. Usihangaike na I love you zako, usihangaike na magari yako. Pia unatakiwa tu ujue hii sehemu mimi sikubaliki, nitatumia nguvu nyingi sana. Lakini katika viumbe ambao huwa nasema they are not loyal ni wanawake. Nikisema they are not loyal inamaanisha they are not even loyal to their feelings. Mwanamke ni rahisi kumbadilisha akakupenda kuliko mwanaume. Mwanaume ni ngumu, kama akukubali akukubali mwanaume. Lakini mwanamke ukimpatia, anaacha kila kitu, wewe ni wa kwake milele na milele. So just wanaume wanatakiwa tu wajifunze na waache mentality. Wanaingia kwenye ndoa na mentality tayari kwamba mimi ni baba, lazima nifanye hivi na hivi. Huyu mwanamke lazima nisikilize. Unafanya nini ili huyu mwanamke akusikilize? Yani naturally.
Okay. Hapo hapo Muno. Hilo swala kusema kusikilizwa, sio kupendwa na nini na nini. Wanatakiwa mfanyie vitu mwanamke ili ya feel feel kuwa mwanamke.
Naturally, it's nature.
Sawa? Kuna issue sasa hivi wanawake wanawazidi kipato au nafasi wanaume.
Exactly.
Unakuta position fulani ni kubwa na hela.
Wanawake wana hela siku hizi.
Wanawake wengi wana hela siku hizi, si ndio?
Sana sana.
Inui sasa inakuwa ni ngumu. Mfano, mimi maisha yangu kipato changu cha milioni 1, mwanamke wangu cha milioni 10. Ili nimpe kitu cha thamani zaidi inabidi nimtafutie kitu kikubwa.
No, no, unawaza material.
Mfano.
Unakimbia kuwaza material kwanza.
In which sasa ndio vitu ambavyo kiuhalisia Muno tunaongea tu kwamba ile, lakini tukija kwenye uhalisia
Usiongelee uhalisia ambao umekaririshwa kwenye jamii. Again. Yaani wewe tuongee namna ambayo tunaweza tukatatua haya matatizo. Jamii yenyewe inaweza kama imetukaririsha vitu ambavyo ni matango pori.
kwa nataka kuniambia kwamba
Ngoja nikwambie hapo kitu kimoja.
okay, pesa ina nafasi gani kwenye maisha ya ndoa?
Aya, nafasi kubwa sana, naomba sasa nikuelekeze.
Asilimia ngapi kwenye 100?
Hata 70%. Nisikilize sasa, nisikilize.
70, you see?
Again, tunarudi kwenye mentality. Wanaume wanakuaga very insecure mwanamke akiwa amefanikiwa. Kwa sababu tayari kwenye ubongo wao kwamba wao ndo wanastahili kufanikiwa zaidi ya mwanamke, especially kwenye ndoa. Hiyo tayari ni mentality. Kwa unapoingia kwenye ndoa unakuwa insecure tayari, ni kitu cha kwanza, unakuwa hujiamini kutokana na kipato cha mwanamke wako. Sawa? Wakati ungeingia bila mentality hiyo ungeweza kufanya vitu vingi. Na nakwambia mimi jamani, mimi ni mwanamke. Nakwambia mwanamke ukimpatia ana earn milioni 10, una earn milioni 1, hii milioni 10 unaila. Haki ya Mungu. Hii milioni 10 unaila. Watu wengi hawajui kumpatia wanawake.
Mnamuelewa vizuri? Mnamuelewa?
Haki ya Mungu.
Sikiliza, unaweza okay, unaweza ukaila.
Me, I speak on behalf of women. Wanaume wengi wana mentality tu za hofu.
Muno.
Mwanamke akishafanikiwa, yani anaogopa, yani akishaona mtu anamaliza shule.
Muno. Narudi tena na kazi hapo hapo. Unaweza ukafanikiwa kuila milioni 10 ila masimango yake ya hiyo milioni 10.
Masema sasa na wewe usile milioni 10 sana, tafuta na wewe za kwako.
No, hata akikupata moja.
No, mwanamke ana uwezo wa kukuuplift. Haki ya Mungu, mwanamke ukimuelewa anakuuplift kabisa.
Kweli, yani mimi sikatai.
Kwani hujasikia story ngapi za wanawake wanamvumilia mwanaume akiwa hana chochote?
Sawa.
That's nature, wana huruma.
Sawa. But mwanamke ana huruma, mwanamke anaweza kukupa, lakini ujiandae kwa consequences za kukupa.
Kumbuka mwanamke sio giver in nature.
Kwa hiyo
Mwanamke ni receiver. Kwa hiyo kwenye kukupa kwako wewe unatakiwa uakili kumkichwa, kila siku upokee.
kwamba
Ipo siku utasimama, of course, because women are not givers. Wanawake wamezoea kupokea, ndio maana tunapokea mbegu, tunaizalisha, inakuwa mimba, mtoto anazaliwa. Tunapokea kila kitu. Hiyo ndio feminine energy. Sasa ukiona unapewa sana, ujue hata wewe mwanaume unapoteza nguvu yako ya kiume.
Sasa ndo umeshasema kwamba huyu mwanaume ana kipato cha chini lakini upendo ndio umewakutanisha.
Kwa nini unapokea kila siku? Na wewe kwa nini una kipato cha chini?
Sasa sisi maisha jamani, ni maisha yako tofauti. Wewe mwenzangu umepata kikubwa, mimi sijapata.
Labda amepata in the process mkiwa tayari mshapendana, si ndivyo? Anaweza kakuinua. Lakini saa zingine ukumbuke Hela pia ni frequency. Usisahau. Na mtu anatakiwa aielewe kabisa ni kitu cha kawaida. Wasione kwamba huyu kapata sijui ni kawaida kabisa. People do that. Ukipata hela unakuwa uko kwenye frequency. Let's say uko kwenye frequency ya hapa ya milioni 10, si ndivyo? Wenye milioni 1 yuko hapa. Ni ngumu sana kuoperate. Huyu yuko kwenye milioni 1, yuko kwenye milioni 10.
Okay, tunapata jibu.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu kwa mwanaume kumaintain mahusiano ya mwanamke mwenye pesa.
Kwa sababu ana insecurity.
Yaani mwanamke akimzidi pesa mwanaume, mwanaume ni ngumu sana kuvumilia hayo mahusiano. Tuambieni tu kweli, black and white.
Kwa sababu ana insecurity, yes. Kwa sababu ana insecurity, na ukipokea sana unapoteza mwanaume wake. Kwa sababu mwanaume ana enjoy sana anapotoa. Hapo ndo anapoonyesha mwanaume wake. Kwa hiyo akiona mwanaume anazidi mwanamke, I mean mwanamke anamzidi pesa, tayari ile inamnyong'onyesha.
Okay.
Yaani tayari hiyo iko tu, wewe kweli unaweza kadate na mtu. Wewe kila siku unapanda boda boda, mwenzio anaendesha Range Rover. Kwanza utakuwa unaogopa, hii Range Rover labda amenunuliwa. Mwenzio kumbe kafanya kazi kapata. It's insecurity. It's all about insecurity. Kwa hiyo mbio zako kama ni za milioni 10, I mean za milioni 1, hutaki ugonjwa wa moyo, pressure. Tafuta mbio za mdada wa milioni wa 300,000 hapa ili wewe uwe superior.
Ah.
Yeah. Lakini otherwise una uwezo.
Kama tayari mpo kwenye ndoa.
Trust me. Yeah, sasa ndo nakwambia hiyo concept nyingine ambayo unaikataa. Concept nyingine ni kwamba mwanaume anaweza kaa na kipato cha kawaida. Sawa? Hiyo ni material. Lakini emotionally ana uwezo wa kumkamata mwanamke wake. Wapo wanaume ambao wanawake wao ndo wana hela na huwezi jua. Huwezi jua kwa sababu anakuja front. Wanawake jamani wanajua kukingia vifua wanaume wao.
Unahisi hiyo ndo sababu ya kuongezeka kwa single mothers now? Kwa sababu wanawake wengi of course siku hizi wana mianya mingi ya hela.
Siku hizi wanawake wana hela jamani.
Hata mwenye tajiri huyu, simuone yeye. Nani tajiri kwa?
Wanawake wana hela sana. Sijui wanazitoa wapi. Watuambie.
Unadhani ndo maana single mothers wengi sana siku hizi kwa hiyo issue. Yaani mwanaume tu anakuwa kwenye mahusiano anajifeel tu hizi. Sawa, ndio kikao mpaka saa 6 kweli. Mtu anakuambia ni kwenye kikao cha hela saa 7.
Ni kweli. Au anakuambia nimepigiwa simu natakiwa niende Marekani kuna event. Wewe huna hata 100 ya kwenda Bonyoko. Utafanyaje? Utafanyaje? Unakaa tu nyumbani unalea watoto, yani lazima uwe insecure. It's nature. Lazima yatakushinda, utateseka.
Okay. What should be done?
Nadhani kwa sababu tayari watu wana mentality, sawa? Ukishajua wewe mentality yako ni kwamba huwezi kukaa na mwanamke ambaye ana hela, au mentality yako ni kwamba mimi naweza kaa na mwanamke mwenye hela lakini naweza nikajua namna gani naweza kumnurture hela yake ikawa beneficial kwetu, because maisha sio tu pesa. Angalia tu mindset yako ilipo, alafu tafuta mtu wako ambaye unaweza ukamudu. Kama unaogopa hela mwanamke akiwa nazo, tafuta mtu ambaye hatengenezi hela kabisa. Yani kama unaogopa mafanikio ya mwanamke, nenda wanawake ambao hawajafanikiwa wako wengi sana na wanahitaji kuolewa, nenda kawaoe. Yeah. Lakini kama unaona kabisa naweza nikamfurahia mwanamke wangu, kupata kwake ni kupata kwa wote, na inategemea na mwanamke ulionayo. Yani unaona kabisa huyu unampush awe better every day, unampush kama career yake anataka kuwa hivi, unamshauri anakuwa better every day. Trust me, mwanamke hawezi kukutupa tu. Tofauti na wanaume. Wanaume wakipata hela
Social media inachangia pia kuharibu mahusiano mengi sana.
sana sana. Nimtajia pale mwanzo sababu ya depression, nakumbuka social media sana.
Mtu anaona muno kanunuliwa gari, kapewa nyumba, kafanya nini.
Anaanza kuuliza, mimi kwani wanawapa nini hao? Unaona? Lakini kumbe unasahau tunatofautiana pia na wanaume ambao tunawavuta kwenye maisha yetu. Huwa inategemea na namna tulivyojifanyia kazi. The more unavyojifanyia kazi, the more unavyopanda frequency, ndio unakutana na wanaume wa design hiyo. Kwa hiyo ukiona tu mwenzio labda kanunuliwa gari, unakimbilia kucompare mahusiano yako. Labda toka hata asubuhi haja kutumia message. Unaona, hey, mimi na lakini kumbe mwanaume wake ambao toka asubuhi hajakutumia message ana mazuri yake labda. Of course, mimi si support mwanaume kutokutuma hata message siku 3. Lakini nasema inawezekana na mazuri yake, anapambana, anafanya nini? Yaani ni mwanaume bora. Ila ukianza kucompare na watu ambao hawajui mtandaoni, hapo ndo unapoua furaha yako wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa social media ni sehemu ambayo unatakiwa ujue kuchuja sana. Yaani watu wanakuonesha wanachotaka kukuonesha, hawezi kukuonesha uhalisia wote.
Okay.
Yes.
Sawa, kuzungumza ni swala zuri sana na linasaidia kuliko kukaa kimya. Unajua jamii zetu za Kiafrika tumeumbwa kwamba vitu vingi tuviache tu viende.
Tena wanaume.
Umeelewa? Okay, kuna issue moja ambayo ina raise sana. Mimi na kesi nishakutana nayo kwa rafiki yangu. Sawa, moja ya kike. Yeye yupo kwenye ndoa. Lakini unfortunately kuna vitu alianza kuviobserve kwa mwanaume wake.
Mume wake.
Na baada ya kufanya follow up akaja kugundua kwamba mwanaume wake naye ni mwanamke wa mtu mwingine.
Kutana hizo kesi?
Wow. Hey.
Na sasa hivi zinaonekana kama vile kuongezeka zaidi hizi kesi. Mwanamke kama huyu tunamsaidieje? Kwa sababu anataka kutunza heshima ya mume wake, asimseme kwa watu, asiseme kwa watu kwamba mume wangu ana changamoto hii. Lakini pia unakuta ana watoto, anaogopa akisema watoto watapata aibu ya kutaniwa, labda kufanyiwa vitu fulani. Mwanamke kama huyu anakuja kwako kama mwanasaikolojia, unamtoaje kwenye hiki kiza kinene?
Hivi unajua mwanamke huwa ashauriwe. Mimi ni mwanamke nakwambia tena. Mwanamke hata akija kwangu tayari anakuwa na maamuzi yake. Huwa anahitaji tu asikie validations za mtu mwingine. Hivi nikifanya hivi sawa, lakini yeye anajua. Sasa mwanamke ambaye amekutana na sakata kama hilo, sakata ni nzito sana, ni very sensitive sana. Kwa hiyo lazima tu mguide kwenye namna gani ambayo anaweza akalinda reputation ya familia yake. Lakini jinsi gani atatoka anajua yeye mwenyewe. Sawa, yani maamuzi unaweza kumwambia mwanamke ondoka au sijui huyu hakufai, mwanaume gani, utamwambia au baki vumilia, lakini maamuzi mwanamke anayo kichwani pale ambapo atachoka kabisa. The only thing ambapo utamshauri ni kwamba angalia, tayari ushatengeneza familia na huyu mtu, damu yake unayo, una watoto wake. So be careful na maneno unayatoa, usimseme sana kwa watu. Maamuzi yote ambayo utakayoyafanya yatafutie sababu nyingine.
Lakini kuna mtu ambaye anakuwa hana maamuzi, yani yupo katikati, anaishia tu kulia, anakonda, anafubaa, kuna
Wanawake wana maamuzi, huwa wanahitaji validation. Trust me, mwanamke anajua hii ndoa sitaki kuwepo, ila tayari anaogopa external validation, anawaza watu wengine watamuonaje, familia yake itamuonaje, yani anawaza tu watu wengine, lakini deep down anajua hii ndoa inaniua. Wanawake wanajua. Ni vile hawawezi, sio wazuri wa kufanya maamuzi kama wanaume, na sio wazuri wa kujisikiliza wao wenyewe, kwa sababu tayari wameshakuwa conditioned na society kwamba ni weak, yani hawawezi. Yani kuna wanawake tayari washaoneshwa kwamba wanahitaji sana ndoa ili kusurvive. Kwa mwanamke kama huyo, hata kama ndoa anaona kabisa ina ni shingo, anakufa na shingo yako, tai yake shingoni, you understand? Anashindwa kutoka, lakini sio kwamba hajui cha kufanya, ni hofu. Kwa sisi tunachokifanya akija, tunamreprogram tu kutoka kwenye hofu, hatumpi jibu, hatumwambii ondoka au baki. Tunakuvunjia zile pattern za hofu ambazo ulikuwa nazo. Kama akija akasema naondokaje kwenye hii ndoa, watu watanionaje, tuna kureprogram kuona kwamba furaha yako inakuja kwanza. Ukianza kufikiria watu watakuonaje, hata hao watu unaowafikiria nao wanafikiria wewe utaonaje. Kila mtu anaishi kwenye kuwaza wengine watamfikiriaje. Kwa hiyo tunapomvunjia zile pattern, mwisho wa siku anatoka kwenye ile fog, anaona aha, I can do this. Maamuzi yale ambayo anayo tayari anakuwa amepata ujasiri wa kuyafanya.
Okay.
Yeah. Kwa sisi tunamtengenezea tu ujasiri, hatumpi jibu.
Wow.
Yes.
Niliona video yako moja hivi, alikuwa ni Tesi.
Yes.
Alikuwa kwenye chumba fulani hivi kimevunjwa vunjwa vitu vingi sana.
Yes.
Nikajiuliza hii ni nini? Alafu kuna mtu mwingine analia, unamkumbatia hivi, mtu anakuwa analia unamkumbatia. Ile ni kitu gani ambacho unakuwa unafanya pale?
Kile chumba kinaitwa rage room. Ni chumba cha kutoa hasira, kwa sababu watu wengi wanakaa na vitu moyoni sana. Sasa ile hasira ambayo wanaitunza inakuwa sumu. Wengine wanaumwa, unasikia mtu ana ulcers, mwingine stress hadi ana paralyze, mwingine ndio hiyo siku hasira zikilipuka anafanya vitu vikubwa, anaua watu, you understand? Kwa hiyo tumeweka hii huduma ya kumfanya mtu awe na uwezo wa kuachilia yale kwa kuitoa ile hasira physically. Yaani kile chumba ukiingia, kwanza kile chumba kinatisha. Mimi mwenyewe nakiogopa. Kile chumba ukiingia kama una makorokoro, yani utasikia tu ile hali ya kulia. You understand? Kwa hiyo ukifika unakutana na vitu vya kupasua. Unapasua kwa hasira kabisa. Zile hasira zako kama unataka kulia, kupiga kelele, kutukana, kusema maneno ambayo ulitamani kumwambia mtu na kupata nafasi kwa sababu ya uoga, kuandika hata ukutani, you do everything. Kifua kinabaki chepesi. Sasa pale ulivyoona ile video alikuwa analia, ilikuwa in the middle of kutoa zile hasira. Kwa sababu mtu anapotoa hasira lazima alie. Kile chumba lazima ulie, hata kama ni mwanaume. Lazima ulie. Kwa sasa kuna wengine huwa wanahitaji emotional support, wakumbatie, walie kifuani mpaka wamalize. Mwingine anataka tu awe peke yake, alie peke yake. Sana sana wanaume huwa hawapendi kukumbatiwa. Kwa anakuambia tu sister,
Anaweza kamisha hisia. Sitaki neno jiweje.
hawataki kabisa. Kwa anaambia sister, naomba tu muda wangu, unaambia sawa. Tunakuwa tunamsupervise kwa nje, lakini kila kitu chake anamaliza. Hicho chumba chetu ni soundproof. Kwa analia usikii. Kwa mbali sana, yani kwa mbali sana. Ni soundproof. Kwa hiyo analia makorokoro yake akimaliza, sisi
Natamani siku moja nije nitembelee hicho chumba.
Karibu sana, utaona namna ilivyo.
Nitakuja siku moja ofisini kwenu.
Kwa akimaliza analia, akitoka humo anakunywa maji fresh. Haya sister, bye bye. Anakwambia hiyo imenisaidia sana kwa sababu nilikuwa na machungu ambayo ningeenda kumshushia mtu angenitrigger kidogo, ni labda nina influence hata ya pombe ningempiga akafa.
Da.
Kwa sababu unazosikia watu wanauana sana sana huwa ni mlundiko wa mambo mengi kichwani na moyoni, mtu katunza maumivu. Kwa kile chumba ni chumba cha kuachilia maumivu tutasema. Kwa pale alipokuwa analia alikuwa ameshindwa kabisa, ndo nikaenda kumpa emotional support, nikamkumbatia.
Okay. Ni kweli kwamba wanaume wengi huwa hatupendi kukiri,
Yes. Kuadmit.
kuadmit kwamba da, hapa nimezidiwa, nimeshindwa.
Nimeshindwa. Yes. Ni kweli kabisa.
Hata kuja kuomba msaada hatuwezi.
Ni sahihi kabisa. Hivi ni kwa nini kuuliza, hebu ni kuinterview. Ni kwa nini nyie huwa nature ya nini?
Ni nature. Yeah, ni nature. Mwanaume tumeumbwa sisi kupambana na madhaifu yetu, kupambana na changamoto na Mungu.
Mmeumbwa mmeumbwaje au mmeambiwa?
Yaani unajua mtu akizaliwa, listen, hatujaambiwa.
Usisahau kwamba mmeaminishwa.
Nikwambie kitu, hatujaaminishwa.
Again, ni imani.
Iko hivi, mtu unavo kuanzia tu ukiwa mtoto natural, sawa? Na hata mtoto wa kiume na wa kike akiwepo, ukitaka kuwapima, waangalie, hujawatu chochote, hujafanya chochote, lakini waweke mtoto wa kike na wa kiume. Kwanza kuna selection ya michezo itakuwa tofauti, kuna selection ya kuvaa husika katika vitu inakuwa tofauti. Kuna ile sisi tumeumbwa kuwa tuna lead, sawa?
Of course, yes.
Na ndio maana hata kwa wanyama ukizungumzia kwa mtu wanyama kama simba, sawa? Wameumbwa hivyo. Kuna mwanaume kazi yake ni kulinda tu, mwanamke katafute hiyo kwa simba, si ndio?
Kulinda tu. Katafute chakula, eh.
Lakini ni kulinda tu. Kwa maana kuna ile power ambayo ipo ndani yetu ambayo tunaamini kwamba tunaweza kusort matatizo yetu, kusolve sisi wenyewe kabla ya mtu mwingine kuja kusolve.
Of course, yes.
Kwa sababu kitendo cha kuadmit unaonekana kama ni dhaifu, umeshindwa kufanyaje? Kujicontrol.
Unaonekana na nani? Unaonekana dhaifu na nani?
Yaani unaonekana, namaanisha kwamba unajua sisi tunajajiwa na mazingira.
Of course, ndio hicho kwenye jamii tena tunarudi.
Sisi wanaume. Mwanaume kitu cha kwanza ambacho ni kitu kibaya sana kwa mwanaume, nakupa hii, ni aibu. Mwanamke ameumbwa na aibu. Ila kitu kibaya kwa mwanaume ni aibu. Yaani akishapata aibu umemvunja kila kitu, hata kama alikuwa na uwezo kiasi gani hawezi tena kufanya.
Umemvunja kila kitu, confidence. Sahihi.
Kwa hiyo cha msingi sisi tunaepuka ile aibu. Kwenye kuepuka aibu hapa ndo tunakufa mapema.
Kabisa. Yaani mtu anasema, nikamwambie Muno mimi sijui nateswa na mapenzi yangu, atanichukulia tayari ushawaza nitakuchukuliaje wakati hata hujafika.
Au mtu mwingine unakuta bado ndani ya nyumba hapewi tendo, anashindwa kwenda kusema, atanichukua.
Hasemi.
Kwa sababu unaweza kwenda kumwambia mtu sawa, unamwambia lakini unahisi kama umejivua nguo.
Umejivua exactly. Lakini hiyo sasa ni trauma. Kila mtu anastahili kusaidiwa. Kila mtu ana upande ambao anastahili kusaidiwa. Lakini sasa kwa mwanaume, tafuta chimbo lako ambao huyu unajua. Of course kwa mwanaume it's not like sisi wanawake again hatuko loyal. Kumbuka sentence yangu, hatuko loyal. Sisi tunaweza kukutana na mtu yoyote, hatumwamini enough. Tukikaa tu hapa watatu tunaanza kusimuliana shida zetu, tunaachia. Tukikutana na mtu hata saluni akianza tu, yaani mwanaume alinifanyia hivi, na wewe unaanza la kwake, mimi imeishaisha. Lakini tofauti na nyinyi wanaume, na njia rahisi ambayo najua wanaume huwa wanajisaidia ni kupitia wanaume wao, marafiki zao wa kiume. Ndio maana wanaume wanatengeneza sana emotional bond na marafiki zao wa kiume, kwa sababu ni watu ambao wanawaelewa kabla ya mwanamke. Yaani wewe rafiki yako anaweza kukuelewa kuliko mke wako, kuliko mke wako.
Mwanamke. Yeah, sure.
Kwa hiyo ukishajua hivyo, tafuta mtu wako ambao unaweza ukamwamini. Jizoeze kuongea, jizoeze hata kulia. Mi kuna mtu ambaye nafanya naye kazi, ana kama club ya kulia. Yaani wao wanakutana. Trust me it works. Lakini ni wanaume na wanaume, wanawake wao hawajui. Yaani wanawake wao hawajui kama sisi huwa tunakutana, kuna sehemu tunatoa ya moyoni, tunalia, tunaondoka. Wakirudi ni baba amerudi nyumbani, hawajui alichokifanya. Kwa hiyo wewe tafuta tu namna ambayo unaweza kupata msaada ambao utakuwa comfortable na wewe mwenyewe, alafu jifunze kuachilia, jifunze kuziheshimu hisia zako. Kulia ni kawaida, yani sijui kwa nini imeonekana kama ni udhaifu, lakini ni tiba kwa wote, wanawake na wanaume. Ndio maana kuna glands ambazo zina produce machozi. Understand?
Ila kwa wanawake zina produce mapema.
No, tunazo.
Emotional. Sisi mpaka mwanaume analia.
Sasa wanaume ndio emotional being, hujui tu. Wanaume ni emotional being, hujui tu. Kwa hiyo tujaribu kuziembrace hisia zetu, tusizifunge sana tukaona hazisaidii, yani hazina maana. Kama kwenye ile video ukiangalia comments, wanaume wanavyo comment, eti mkinikuta kwenye hii situation kama hii mninyonge, yani hawezi. Yani hawezi hata ufanyaje akalia hivyo akapewa hiyo emotional support, which is bad. Wote tunastahili kusaidiwa, kupewa emotional support.
Okay.
Tunapitia mambo mengi mengi sana, and the least tunahitaji mtu ambaye anatuelewa na kuwepo na sisi katika kile kipindi kigumu.
Sawa, mtu anahitaji huduma yako Muno, anakupataje na COVID?
Okay, so sisi tunaweza kutupata kupitia social media, namba zetu za simu, au anaweza akaja physically ofisini. Social media tunatumia Divine Wellness _TZ, au ya kwangu ms_Muno. Namba zetu za simu ni 0625 237 373. Au akitaka kuja ofisini, ni Mikocheni karibia na kanisa la Malwa Katari.
Okay.
Ukifika pale au kwenye map unaandika Divine Wellness.
Okay.
Ukifika na ile namba unayo unapiga tu simu, mtu anakufuata.
Sawa.
Lakini ni bora zaidi ukapiga mapema ukaweka appointment ili ukifika tu unahudumiwa haraka. Lakini pia unaweza ukaja mtu kama anahitaji kuja kuona chumba akasema mimi jamani nimeona interview kutoka kwa Rick Media, naomba nione hicho chumba.
Okay.
Pia anakuja, anapokelewa, anaonyeshwa chumba.
Mimi nitakuja kwanza wiki hii nitakuja nije kuangalia hicho chumba kikoje.
Karibu sana. Karibu sana.
Nimetamani sana kufika. Jamani, nilie na mimi kidogo.
Yaani ni kwanza mimi nitaka uje. Mimi nitaka uje kwanza.
Nitakuja huko, nitakuja nije kulia.
Uje. Uje ulie.
Nije nilie.
Tutamrekodi. Sasa jidai hataki kulia. Tutakurekodi ulie.
Okay.
Kile chumba yani kinakutrigger. Hata yani kile chumba utakuja utaona, afu utawaambia.
Asante sana kwa muda wako dada. Mimi nitazidi kukualika.
Asante pia, unafanya kazi nzuri sana. Media yako naiona, yani hata kama yani Rick Media huwa naiona tu.
Nashukuru sana. Okay.
Nifanye chochote naikutana mpaka nishakujua.
Mungu mwema, Mungu mwema.
Yeah, yani you're doing amazing, endelea kupambana.
Ndio.
Unafanya kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na dada yangu hapa. Muno, tumezungumza kuhusu mambo mengi, nitazidi kumwalika. Tukipata nafasi tunakuja tunazungumza vitu, watu kidogo wanapata tiba humu humu ndani. Yaani kama na mama NKB ambaye amesababisha mimi na dada yangu kuonekana. Till next time, bye bye.